Ngome ya Chama cha Mapinduzi. Uzuri wa Ubungo, watu ni wengi alafu wana hamasa. Jipigieni makofi Ubungo. Ndugu zangu, tuko katika kipindi cha kampeni. Tulizindua kampeni tarehe 20 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tulianza na Temeke, nikaenda Kigamboni, nimeenda Segerea, jana nilikuwa Kibamba na Kawe, leo nimekuwa Ukonga na hapa Ubungo. Niseme nisiseme? Kwa hamasa na mikutano niliyoiona mahali nilipohutubia, ni wazi ushindi wa CCM utakuwa wa kishindo. Nilienda Kigamboni, wakajichanganya na wenzetu wakaa na mkutano jirani, walipata watu 15, lakini tukakubali waliposema walipata watu 19. Leo nimeenda Kivule nikakuta mwenyewe wako wanne na mzungumzaji watano. Sikuamini kama ule ulikuwa mkutano, nafikiri walikuwa wanafanya shooting. CCM oye! Lakini baadaye nikaambiwa ni mkutano. Lakini sisi tukaa na maelfu ya watu na mkutano mkubwa. Yote imeonyesha wananchi wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya uzinduzi wa kampeni tarehe 20, Chama cha Mapinduzi kilipeleka walezi wa mikoa, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu. Tumefanya uzinduzi wa kishindo huko mikoani. Na hapa naongea kama katibu mwenezi kutoa taarifa kwa sababu tuko live, kwamba mikutano ya uzinduzi na inayoendelea, CCM inaendelea kupokea maelfu ya wapinzani kurejea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Taarifa nilizozipata asubuhi ya leo zimeashiria pia kwamba kuna maombi ya wagombea wa nafasi mbalimbali wa upinzani kurejea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hii inaonyesha Watanzania wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Leo niseme nisiseme, hata leo hapa nina wageni wanataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Nafikiri wapo, eh? Wapo. Lakini naomba niseme, siasa sio uadui. Siasa ni ushindani wa hoja na sera. Kuna mwenzetu mwenyekiti wa TLP Taifa, yeye ameungana nami katika mikutano kuanzia asubuhi na leo yuko hapa anaombea kura wagombea wa CCM. Amesema yeye anafurahi.
Na kazi nzuri zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naoni sababu yoyote ya kupinga zaidi ya kuwataka wananchi wachague wagombea wa CCM ili kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Hebu njoo kwa kuone. CCM oye! Huyu inaonekana anafuata nyayo za marehemu, Mungu amrehemu, Augustine Lyatonga Mrema. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro aliniambia CCM ndo tunaoiamini, nyie nipeni ubunge tu, madiwani wote nani kila kitu na kura za rais apewe rais wa CCM. Na yeye huyu inaonekana anafuata nyayo hizo. Hana iana, anasema maendeleo hayana chama, lakini imani yake ni kwa Chama cha Mapinduzi. Hebu wasalimie kidogo, wasalimie.
CCM oye! CCM safi!
Hapo hapo nilimuuliza Ukonga, ulifanya mazoezi muda gani? Mbona sauti yako ya CCM CCM wewe?
Nashukuru sana, nashukuru sana katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu yangu CPA Amos Gabriel Makalla. Meza kuu, naomba itifaki imezingatiwa, tuendelee. Nashukuru sana. Sasa mimi nimeanza hii kazi muda mrefu, tumejaribu kuangalia, tunakutana kwenye vikao. Hali mbaya kwa upinzani mwaka huu, wameshindwa kusimamisha wagombea, mitaa mingi haina watu. Matokeo yake nawasikia ndugu zangu wa Chadema, ACT, kapigieni kura za hapana, sema ambapo hatuna wagombea. Hiyo mbaya jamani. Umeshindwa kusimamisha wagombea, unataka nini? Sasa naomba niseme kwa nini nimeungana leo na ndugu yangu Gabriel Makalla. Jambo la kwanza, CCM imesimamisha vijana wengi nchi nzima, hili nakiri. Jambo la pili, mmetekeleza ilani ya uchaguzi vizuri kuliko sikutegemea. Wakati tunaunga mkono 2020 kuna mambo tuliyaweka sawa, lakini mmetekeleza vizuri sana. Jambo la msingi, vijana wenzangu, wa mama, wa baba, dola haijaribiwi. Mimi ninapoongea ni mtu ambaye najua CCM inavyofanya kazi mikoa yote. Tulikuwa tumeenda kwenye uzinduzi wa SGR, viongozi wa Chadema wanajificha wasipige picha. Naomba waweze kukiri kwamba maendeleo yapo. Dodoma kuna barabara mzunguko, kuna mambo mengi yanafanyika sana. Sasa naomba niseme jambo moja. Mimi ni mwenyekiti wa TLP Taifa, lakini kimbunga cha mwakani naona kama sijui tutajificha wapi. Muungeni mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana apate mitano tena. Mitaa 500 ya Dar es Salaam msipoteze, iende kwa Chama cha Mapinduzi na wagombea wote. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana, asante sana. Shukrani sana ndugu yangu. Haya, asante sana. CCM oye! Sasa mkisema ubaya ubwela, hapana. Lazima hiyo niilipe. Wananchi!
Kuna ombi kwa waandishi pale. Okay, nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ndugu mheshimiwa, naona waandishi kwamba nitaje jina vizuri. Kwa majina naitwa Engineer Ivan Jackson Maganza, ni mwenyekiti TLP Taifa. Mitano tena kwa wagombea wetu, mitano tena kwa mama. Asanteni.
Asante sana. CCM oye! Kwa hiyo nimewasalimia wananchi, mmenielewa? Nirudie tena. Wananchi!
Kimamba Eti engineer, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga Afrika inafungaje?
Upinzani,
Sio leo, toka zamani.
mnyama ana upinzani.
Hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa Msimbazi.
Haya, nimeelewa. CCM oye! Hiyo ndio Tanzania bwana, na hizi timu ndio timu za furaha za utani. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kupata salamu ya nini kinaendelea, lakini mwenzetu kuja kutoa salamu hapa kwamba katika hili maendeleo hayana itikadi, tumeungana naye. Ndugu zangu, mkoa wa Dar es Salaam, mimi kama mlezi nilifarijika sana niliposikia kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa 10 iliyofanya vizuri uandikishaji. Naomba mjipigie makofi ya nguvu. Zoezi la uandikishaji ni zoezi muhimu sana kuelekea katika uchaguzi. Mtu anatangazwa mshindi kwa kushinda kwa kura. Niliposikia hivyo, nilijua kazi kubwa imefanywa na wana CCM, mabalozi wetu, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, na katika hili ni wazi kwamba kuna kila dalili ya CCM kuibuka mshindi katika uchaguzi unaokuja. Niwakumbushe, tumieni nafasi hiyo ya haki mlioipata tarehe 27 mkapige kura. Natambua wapo viongozi wa kitaifa wa vyama vya upinzani wako katika kampeni lakini hawakujiandikisha. Nasema uongo? Katika hili nilishasema hawakujiandikisha. Kwa hiyo watakuwa watazamaji tu wakati sisi tunapiga kura. Kwa hiyo nyie mliojiandikisha, tumieni nafasi hiyo tarehe 27 tukapige kura. Baada ya uandikishaji, michakato iliendelea kwa utaratibu wa chama chetu. Tulifanya kura za maoni, namna ya kuwapata wagombea kugombea katika nafasi hizi. CCM wakati wa kura za maoni, zoezi likiendelea, kulikuwa na hamasa kubwa ya kura za maoni kuliko miaka yoyote. Hamasa hiyo pia imeonyesha dhahiri kwamba CCM ndio chama kikubwa na pendwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana gumzo ilikuwa kura za maoni za CCM. Na wenzetu wale hamjawahi kusikia kura za maoni na mjajua hawa wagombea wao wamepatikana vipi. Wagombea wao wanaokotezana, mtoto wa shangazi, mjomba, dada, kaka. Unaambiwa tu kamanda, chukua mtaa huu, kamanda komaa, chukua mtaa huu. Lakini CCM ndo chama ambacho kina utaratibu wa kidemokrasia, na wenyewe wanajiita chama cha demokrasia cha uongo, lakini demokrasia iko CCM.
Ndio maana hatua iliyofuata ilikuwa ni uteuzi wa wagombea. Uteuzi umefanyika. Naomba nitangaze kwamba kwa nchi nzima CCM haijaacha mtaa hata mmoja, haijaacha kijiji hata kimoja, haijaacha kitongoji hata kimoja, haijaacha nafasi za wajumbe. Tumeweka kwa 100%. Tumefanya hivyo kwa sababu ili ushike dola kwa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania ni lazima ushinde serikali za mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi lengo lake ni hilo. Sasa wenzetu hawa, nilimsikia mwenyekiti wao anasema mipango ya majiji na miji waliweka 85%. Moja, na hiyo amesema si mbaya. Nikajiuliza, kwa hiyo Mbowe anathibitisha kwamba hakuwa na malengo ya 100% na hawako tayari kushika dola. Lakini la pili likathibitisha kauli ya ndugu yangu na mtani wangu Tundu Lissu aliyetoka hadharani akasema sisi hatuna uwezo wote wa kusimamisha wagombea kila sehemu. CCM oye! Kwa hiyo naomba tutumie nafasi hiyo. Tumefanya uteuzi, nataka niwahakikishie wagombea walioletwa kwenu na Chama cha Mapinduzi ni watu safi, wako tayari kushirikiana nanyi kuwaletea maendeleo. Msihangaike na hao ambao hawajulikani wametoka wapi, na wengine wamekwama uteuzi kwa sababu mtu hajajiandikisha, mtu hakai mtaa huo. Unamwambia andika jina lako, anaandika mwaka wa kuzaliwa. Kwenye mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa jamani, wapi na wapi? Sasa tumesema mtu huyu ajue kusoma na sasa jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa. Huyu akizungukwa na watu, kuna siku ataandikiwa na vijana, atasaini barua ya kujiuzulu, yeye mwenyewe ajui. CCM oye! Kwa hiyo sisi tumefanya zoezi baada ya kura za maoni na uteuzi. Kwa nini CCM imefanikiwa kusimamisha wagombea kila sehemu? Wanasheria wetu kila wilaya wamesimamia vizuri zoezi la kujaza fomu, na ndio maana tumefanikiwa. Sababu nyingine, wasijifiche kwenye kuenguliwa. Hawa hawakujiandaa na uchaguzi. CCM oye! Rais Samia aliporuhusu mikutano ifanyike, CCM na jumuiya zake na viongozi wa bunge na madiwani na viongozi wote wa CCM mpaka ngazi ya chini, sisi tulijikita na mambo yafuatayo. Kwanza, kusimamia ilani ya uchaguzi, maana miradi ya maendeleo kutekelezwa. Pili, kuandaa watu kuambia kwamba kutakuwa na uchaguzi. Tatu, utatuzi wa kero za wananchi. Hilo lilituunganisha na wananchi. Kiufupi tunasema maandalizi ya umma.
Wao sasa waliporuhusiwa, niseme nisiseme, kipaumbele chao ilikuwa ni maandamano. Hata hapa Manzese walipita. Sasa tukijiuliza maandamano yamesaidia nini? Zaidi yamefaidisha viongozi wa mstari wa mbele kulipwa posho na waandamanaji kupiga miayo bila kupata chochote. CCM oye! Kwa ndugu zangu, naomba nieleze kwamba uchaguzi huu ni muhimu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kuwachagua watu tunaoishi nao, watu ambao watajua shida zetu za kila siku. Naomba niwaulize, tukitaka kujenga zahanati pale Miembeni kama alivyotuambia mbunge, anayetafuta ardhi pale si serikali ya mtaa? Tunapotaka kuongeza madarasa, anayejua eneo lipo si serikali ya mtaa? Tunapohitaji barua za dhamana, anayetoa barua hizo serikali za mitaa? Tunapohitaji barua ya utambulisho katika taasisi mbalimbali, anayetoa barua hiyo serikali za mitaa? Kumbe hawa watu tunaenda kuwachagua, tunachagua watu ambao tutaishi nao kila siku. Shida zetu watazitatua hawa watu. Kwa hiyo la pili, wenye viti wa mitaa ni wenye viti wa kamati ya usalama, ulinzi na usalama wa eneo husika. Mimi nimejifunza nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Panyarodi walinisumbua. Waliponisumbua panyarodi, mbali ya jeshi la polisi na vyombo vingine, tuliweza kufanikiwa kwa kukutana na wenye viti 564 wa mkoa wa Dar es Salaam, ndipo tulipomaliza swala la panyarodi. Kwa hiyo mitaa yetu iko salama, inaanza na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake. Kwa hiyo hawa watu ni muhimu sana. Niwaombe kwamba tarehe 27, kwa umuhimu huo, msipoteze muda, pelekeni kura zote kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Zipo sababu za kuwachagua wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sababu ya kwanza, mafanikio yote yanayoelezwa aliyoeleza mbunge wenu, na katika maelezo yake, katika miradi aliyotaja, ningempa muda hapa, ameeleza kiduchu sana. Kuna mambo mengi yamefanywa. Siri ya mafanikio hayo ni ushirikiano mzuri wa wenyeviti wa mtaa, madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Huwezi hilo soko mnataka kukarabati, lazima mwenyekiti wa mtaa ahusike, diwani ahusike, mbunge ahusike, Mheshimiwa Rais alete fedha, meya na madiwani wake watenge. Kwa hiyo lolote tunalogusa lina mchango mkubwa sana na wenyeviti wa serikali za mtaa. La pili, kwa nini tunaomba mwachague wagombea wa CCM? CCM ilipata ridhaa na dhamana ya kuunda serikali na ilani yake 2020 mpaka 2025 ndiyo inayotekelezwa. Kwa hiyo ilani hii, yapo mambo ambayo yamefanyika na yapo mambo ambayo yanaendelea. Tunaomba mtuchagulie hawa ili wachukue pale palipoishia wayakamilishe. Juzi nilimsikiliza Mbowe akasema chama chake hakina ilani katika uchaguzi huu. Akasema hivyo kwamba chama chake hakina, na yeye amewaomba. Profesa, hebu ichukue hii, naona uliigusia. Amewaambia watu wake kwamba, alisema hadharani, nilimsikia, wao hawana ilani, na anawaomba wagombea wa mtaa au kijiji watumie halmashauri ya kichwa chake kuwaza jambo lolote kama ilani ya kutekeleza katika eneo husika. Yaani hao wagombea hao hawana ilani yote, hawana mwelekeo wote, ila watumie vichwa vyao kuwaza mambo yaliyoko katika eneo husika. Msipoteze muda. Wagombea wa CCM wana ilani inayotekelezwa na wana tamko la chama la kuzingatia kuhusu uchaguzi. Piga makofi kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa jamani, tuanze kuhangaika na mtu ambaye ameambiwa awaze yeye mwenyewe. Hebu tuchukulie mfano pale Mwembeni, fedha zipo, tunataka kuanza kujenga. Bahati mbaya kamanda akaingia pale, akaambiwa afikiri anavyowaza, si atasema hatuhitaji hiyo zahanati. Mnajenga Miembeni eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikitokea mtaa huo ukachukuliwa, maana yake yeye ameambiwa awaze, na wazo la kuwaza kwa haraka haraka ni kupinga. Tusipoteze muda, chagueni wagombea walioandaliwa. Lakini lingine naomba niulize, Ubungo madiwani wote ni wa CCM, uongo kweli? Meya, madiwani wote ni wa CCM, uongo kweli? Mbunge ni wa CCM, uongo kweli? Haya, huyo mwenyekiti kamanda mnaotaka kumuingiza anaenda kufanya kazi gani? Atafanya kazi na nani kwa mfano?